Kuna watu wanachukua raia wa kigeni ambao wanawaingiza nchini kinyume cha utaratibu, na mwisho wa siku wanawatumikisha, wanawafanyia kazi kwenye mashamba makubwa, wakati mwingine ya tumbaku, mashamba ya mpunga, kwa kifupi kilimo kwa ujumla. Kwanza tunataka nifahamu kutoka kwa kamishna msaidizi wa uhamiaji Agostino Mateo Malembo, afisa wa uhamiaji mkoa wa Tabora, hali iko namna gani kwa sasa?
Ni kweli hicho unazozungumza kwamba kuna huenda ukatokea kuna watu wanaleta watu ambao sio raia wa Tanzania. Lakini kwa ufupi tu niseme kwamba kwanza tunaongozwa na sheria. Sheria yetu ya uhamiaji ya mwaka 95, 1995 inasema mtu akiingia nchini lazima kwanza awe na vibali ambavyo ni halali, hasa apite kwenye mpaka unaotambulika, gazetted entry point.
Ndio.
Alafu pili, awe na hati yake hai ya kusafiria ya taifa lake.
Ndio.
Alafu akifika mpakani pale atapata ruhusa ya kuingia nchini. Maana yake atagongeshwa mihuri inayomruhusu kuingia, kama ni kwa ajili ya matembezi, kama ni kibiashara, kama ni kwenda kumwona mgonjwa. Kwa hiyo pale mpakani atagongewa mihuri inayomruhusu yeye kuingia nchini. Hapo tunasema huyo raia kaingia kihalali.
Ndio.
Na sio kuingia tu, na vile vile awe na fedha za kumtosheleza kuishi akiwa Tanzania. Kama atakaa miezi 6 au zaidi au miezi 3, lazima awe na hela ya kumtosheleza. Kama hana hela, hata pale mpakani anaweza akarudishwa
Kwa hiyo ukaguzi unafanyikia pale pale.
pale mpakani. Na unaulizwa unaenda kufanya nini, unaweza kujitosheleza huko unakoenda? Wakiona ni mtu haya hana uwezo wa kujitosheleza, wanambia sasa hatutaki maskini, sisi hatupokei watu maskini. Akishakuwa anaitwa destitute person, akiingia mpakani pale akuta ni hohehahe, hatumruhusu kuingia. Sisi watu wenyewe wa kwetu hawajiwezi, alafu tuongeze tena mzigo, haruhusiwi kuingia hohehahe.
Ya watu wengine.
Kwa hiyo kwa ujumla hohehahe hatumruhusu kuingia nchini.
Oh.
Sio hohehahe tu, hata akiwa na magonjwa ambayo tunaamini kwamba ni magonjwa ya kuambukiza yanayoweza kuathiri jamii yetu au watu wetu, pale pale mpakani kuna watu wanapima pale, haruhusiwi kuingia.
Okay.
Sio hivyo tu, hata tukigundua kwamba ni gaidi au ana elementi za ugaidi, hatutamruhusu kuingia nchini.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo mpakani ni sehemu sensitive sana, sio kwamba tu anaingia. Sasa swali lako, labda nikijibu swali lako sasa la hawa wanaoingia nchini bila kuwa na vibali au unaosema walimba kwa mashamba. Tumefanya operation, tumefanya misako, tumewakamata wengi sana kwa kipindi hichi hichi cha kilimo tumewakamata wengi.
Kwa kipindi hiki. Okay.
Na sema tu tunashindwa kwenda sehemu nyingi zaidi kwa sababu ya mvua, na wenyewe wako mashambani, sasa tunashindwa hata kupita. Lakini kusema kweli tumeshakamata wengi.
Ndio.
Na wale wanaoingia nchini bila kuwa na vibali, ni kwamba serikali kwa kuona hili wimbi la watu wanaokuja kufanya kazi za vibarua, ikaleta kitu kinaitwa seasonal immigrant pass.
Yeah.
Hizi ni vibali vya kazi vya muda mfupi, ndio maana inaitwa seasonal.
Okay.
Na hivyo vibali vinatolewa kwa mtu anayekuja Tanzania kutafuta vibarua, lakini hasa vibarua vya kilimo. Sio kibarua cha kwenda kuuza maandazi, cha kwenda kuuza sijui ice cream, karanga. Kama juzi tu vijana walikamata wengi sana stendi pale, wanauza karanga karanga stendi pale, mihogo sijui nini, tumekamata wote. Wengine tumeshawarudisha na wengine leo wanaenda mahakamani. Kwa hiyo tumewakamata raia wa kigeni kutoka nchi ya Burundi, wengi ni kutoka nchi ya Burundi.
Hao ni raia wa kigeni. Aha.
Kwa hiyo tumewakamata, wengine tunaendelea kuwapeleka mahakamani.
Okay.
Wale wadogo wanaokuja ambao wako chini ya miaka 18 tumewasafirisha jana kuwarudisha nchini kwao.
Mm.
Kwa hiyo sasa hivyo vibali vya muda vina masharti yake. Sharti la kwanza, kwanza awe na barua ya yule mwajiri. Yaani kwa mfano wewe unamleta mtu anataka kumwajiri, uwe na barua ya kusema huyu hapa na mwajiri Mr. Mateo kufanya kazi fulani ya kilimo. Alafu vile vile awe na barua ya, yani wewe unaye utaka kuleta mtu kumwajiri, uwe na barua ya utambulisho wa mtendaji wa kata, akutambue kweli wewe una shamba pale na kweli uko pale.
Sio umlete mtu ukampeleka kauze duka lako si Dar es Salaam au Kanyenye, hapana. Una shamba? Tukishapata barua ya nani, alafu na wewe mwenyewe uliyekuja unaandika barua, huyo mgeni mwenyewe anaandika barua yake. Yao ni mahitaji ya mtu anayetaka kuajiriwa kwenye kazi za muda. Alafu awe na hati yake ya kusafiria ikiwa hai. Hasa kwa Warundi kuna ile hati ya mwaka mmoja, alafu na ile ya miaka zaidi ya 5. Kwa hiyo awe na hizo hati za kusafiria na ziwe hai, na awe ameingia mpakani kihalali, zimegongeshwa kwamba umepewa muda wa miezi 3, umepewa muda wa miezi 2, hizo hati awe nazo. Alafu awe na, atakapokuja kwetu awe na picha passport size kama 3 hivi.
Okay.
Alafu anatakuwa vile vile hicho kibali ambacho utakachompa, kama huyo ni mtu binafsi anakuja, yani ni Mrundi amekuja mmoja kutoka kwao, anakuja kwako, unamleta mwajiri.
Ndio.
Hayo ndio mahitaji, na anatakiwa alipe shilingi 10,000. Unajua hela ilivyo ndogo, 10,000 tu kwa mwezi. Kwa hiyo atalipa kwa miezi 3, kwa sababu tunatoa kwa miezi 3 elfu ngapi? 30.
Yeah.
Akikaa miezi 6 analipa 60,000.
Atalipa uhamiaji sasa.
Yeye atalipa uhamiaji, na tunampa na control number, sio kulipa tu. Akishapata hayo mahitaji yote na akawa na mkataba, lazima vile vile awe na mkataba wa kazi, na lazima awe na miaka kuanzia 18 na kuendelea. Kwa hiyo sasa ule tunamtemu kwamba ni mtu, na kuna fomu za kujaza za kwetu pale za kujaza. Akishajaza hizo fomu zingine, basi ombi lake litakuwa limekamilika. Kwa hiyo hapo kwa utaratibu wa kiuhamiaji, huyo mtu atakaa nchini akiwa halali.
Sawa. Sasa hapo hapo umesema kwamba kuna msako ni kama vile nini, ukaguzi mkali sana wa hao watu wa raia kigeni kuingia nchini kwetu. Sasa kwa hawa ambao mnakuwa mmewakamata katika mazungumzo, wanatumia mbinu gani? Kwa sababu kama kuna msako mkali unafanyika, hawa wanapenya penyaje?
Yaani hiyo issue yenyewe ni rahisi sana.
Ehe.
Unajua wanasema mipaka yetu iko porous, yani ina vipenyo penyo vingi.
Yeah.
Kwa hiyo tunavyowahoji wanasema hawakupita pale mpakani, walipita sehemu zile za njia ya panya, vipaka penyo penyo vile, ndio wakaingia na wakajipenyeza, wakakuchanganyika na raia wa kwetu, wakasafiri kama raia, ndio wakafika mpaka huku.
Yeah. Wakati mnawakamata mnawakuta kwa watu wanaomiliki bila shaka, na wanakuwa ni Watanzania ambao wanawamiliki, si ndio? Hasa mashambani.
Wengine tunawakuta hata sio mashambani, tunawakuta kama ninavyosema hata mjini na hata mashambani.
Stendi kwa mfano umesema ndio.
Wengine tumewakamata na tumewapata wale ambao walikuwa wanawamiliki na wamehalalisha ukaaji wao. Maana yake kuna hatua za kitaratibu za kiuhamiaji, wanakuja katika ofisi wanahalalisha ule ukaaji wa wale watu, ikiwa ni pamoja na kulipa faini za kiuhamiaji, alafu ndio wanahalalishwa kama wanazo hati halali za kusafiria, kwa sababu ile inatolewa kwenye hiyo season immigrant pass, hiyo vibali vya inatolewa kwa mtu ambaye ana kibali ambacho kiko hai.
Yeah.
Kama huna kibali ambacho kiko hai, haiwezekani. La pili, labda nimalizie, ukiwa nani, kama kwa mfano unawaleta, una kampuni kwa mfano hapa Uyui FM, si unataka kuajiri, kama ingekuwa ndio mna shamba lenu la nani mnawaajiri, lazima kuwe na muwe na mkataba na hao watu mnaowaleta.
Ndio.
Alafu vile vile lazima wewe huyo mtu mmoja utamlipia shilingi sio 30,000 tena, kama ni kampuni utamlipia shilingi 50,000 kwa muda wa miezi hiyo miezi mitatu, na shilingi 100,000 kwa muda wa miezi 6. Na lakini hiyo kampuni yako lazima iwe kujua, na kampuni lazima isajiliwe, iwe na TIN number, iwe na nini, iwe na vielelezo vyote.
Yeah. Yeah.
Na hao watu lazima vile vile wasiwe, uwe na leseni ya biashara, na vile vile na zile barua nilizosema za kuomba. Na lakini vile vile hao watu lazima wahakikishe wana hati zao za kusafiria zilizo hai, na wameingia mpakani pale walikoingilia kokote, wawe na visa ambayo imegongwa kwamba ameingia nchini kihalali na amepewa muda gani kule wakati anaingia.
Sawa, swali langu la kutaka kufahamu kwamba hawa watu wanapoingia nchini na mnakuta kwa watu, achilia mbali wale ambao mnakuta katika maeneo ya mijini na maeneo mengine, wale ambao mnakuta wanamilikiwa labda wanakuwa kwenye mashamba hayo ya vilimo, tumbaku na maeneo mengine, mkiwahoji wanaowamiliki, wao ndio wanaofanya mawasiliano kuwashawishi kuja, au wale wanaingia tu nchini alafu Wanasambaa kutafuta hivyo vibarua.
Kuna wengi wanakuta tu wameingia wanakuja kutafuta vibarua. Wale ambao wanawaleta kwa ajili ya kuwafanyia kazi, kwa sababu tumeshatoa hii elimu na sasa hivi ni nafasi watakaosikia kwamba waanze kuwaleta kwa kufuata huo utaratibu, hakuna complication yoyote.
Yeah.
Lakini wengi utakuta ni wale wameingia wanatafuta barua, sema nilienda hata alafu bahati mbaya hata wale watu nao kuta nao saa nyingine kumchukulia hatua unaangalia mara mbili mbili, kwa sababu anasema mimi nimetoka Kigoma, mimi kwetu ni Kigoma au kwetu ni Kagera, kwa hiyo nimekuja kutafuta kibarua.
Yeah.
Kwa hiyo hamwambii kwamba yule ni raia kutoka nje.
Yeah.
Tunapomkamata tunakuambia mbona huko na raia ambaye ni asa, muulizeni. Kumuuliza asema kweli mimi nilisema na ningesema ni wa nje asingenipa kibarua, ndio maana nimedanganya hivyo. Kwa hiyo wale wachache ambao wanakuja na ambao wanawaleta, wanatuma nauli, wanafanya kila kitu, wanakuwa tayari wanajua wakija waripoti kwenye ofisi za kwetu za uhamiaji. Na sasa hivi tumeshatoa hizi seasonal immigrant pass nyingi, kwa sababu watu tunapozungumza kama kwa redio hapo watu wanasikia. Wakishasikia sema kuliko kukamatwa, kwa sababu nikwambia kitu kimoja mtangazaji, tukikukamata na raia wa kigeni ambaye umemlipia nauli ukamleta akiwa inaonekana kama ni usafirishaji wa binadamu haramu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo shughuli yake ni pevu. Kwa sababu gani? Pale tukigundua ni hilo, unaweza nyumba yako ikataifishwa au hata shamba lako, au tukakupeleka mahakamani, kifungo ni miaka 20 au faini ya milioni 20 ukigundulika kwamba una kosa la kusafirisha wahamiaji haramu.
Okay.
Kwa hiyo watu wakishajua ni hivyo, wengi wanakimbilia wanasema nisije nikapatikana na hiyo hatia, labda nyumba yangu au shamba langu au chochote kikachukuliwa na serikali, sababu serikali inaweza kutaifisha.
Sasa kuna yule mtu ambaye anaishi na huyo mgeni kamleta, amekaa naye kwa muda, baadaye akagundua huyu anaweza kawa sio wa nchi hii, ni wa nchi jirani, akaamua kuja yeye mwenyewe ofisi za uhamiaji. Naye vipi huyo, anakaribishwa ama ndo aogope kwa sababu kuna hizo hatua?
Kwa sababu sasa hivi kwenye hichi kipindi tunaongea hapa, wanasikia, waje kabla hatujawafuata. Yaani wao wafike kabla hawajawapata. Yaani ujisalimishe mwenyewe kabla hatujakufuata.
Okay.
Kwa sababu tukikufuata na hii mvua sasa hivi najua kilimo ndio kiko juu sasa hivi cha tumbaku hii na nini iko kwenye hali nzuri.
Hapa tu mtihani.
Kwa hiyo lazima wanawatumia wale. Kwa hiyo waje wajisalimishe wenyewe, tuwape taratibu za namna mtu kuishi nchini.
Okay. Okay.
Kwa hiyo nimekupa mfano wa jana tu tulipeleka watano. Na nyuma huko tunapeleka jana tu, jana.
Jana. Okay.
Na hata leo labda wakati akienda ofisini utakuta tena wengine tunawasafisha wale wadogo. Treatment ya mtoto mdogo ni mbaya, ni sio nzuri sana kumtunza, kutafuta utaratibu wa ustawi wa jamii.
Yeah.
Kwa hiyo tukiwakamata mara moja tunawarudisha. Na nitoe wito hapa kwamba wasije wakalogwa kwa ajili watoto wadogo, maana tutawashughulikia ipasavyo.
Adhabu yake ikoje mkikutana na mtu ameajiri watoto wadogo na wakiwa ni tuseme ni wahamiaji haramu lakini umri wao chini ya miaka 18?
Yaani sheria ni ile ile kama ilivyo Tanzania kwamba huruhusiwi kumwajiri mtoto ambaye yuko chini ya miaka 18. Kiuhamiaji ndio hayo tunakupeleka mahakamani, mahakama ikiamua na kupiga faini, alafu na wewe mwenyewe unaingia gharama zingine ambazo za kumlipia yule mtu uliyemkamata. Sasa inakuwa ni gharama, ni mzigo kwako.
Okay.
Tunaweza tukwambia hatukupeleki mahakamani. Huyu hapo kwa sababu ni mhamiaji haramu, basi mlipie $600. Sasa $600 mziki wake unaujua saizi.
Mziki wake sio mchezo.
Na ndio sheria inasema mhamiaji haramu umemkamata, anafanya kazi sivyo halali, hana vibali, mlipie $600, alafu tunamsafirisha anaondoka.
Msaidizi wa uhamiaji mkoa wa Tabora ambaye pia ni afisa uhusiano, najua atakuwa na taarifa pia kuhusiana na namna ambavyo wamekuwa wakitumia uhusiano wao na taarifa sahihi ya upatikanaji wa hawa wahamiaji haramu katika maeneo tofauti tofauti hasa ya mkoa wa Tabora. Karibu sana kiongozi Elias Paul Nganyira, karibu sana.
Asante sana mtangazaji.
Ndio, tunasikia mkuu anazungumza hapa na ameelezea kwa kina. Najua kwenye kitengo chako kuna taarifa za kutosheleza kabisa kule. Iko vipi?
Taarifa zipo. Kama afande wangu aliposema hapa kwamba kuna watano ambao wamepelekwa mahakamani siku ya jana, lakini pia waliorudishwa
Walirudishwa.
katika nchi zao, lakini pia kuna wale ambao wanatarajia kupelekwa mahakamani kwa siku ya leo, na fikiri chaji tayari ishakamilika na wako idadi yao wako wanane.
Ndio. Okay.
Wanane.
Yes.
Na wote ni raia wa nchi moja ama kutoka nchi tofauti tofauti?
Hapana, nchi tofauti tofauti.
Okay.
Kuna wengi wao ni nchi ya Burundi, lakini mmoja ni nchi ya Kenya.
Okay.
Yes.
Na aina ya makosa ambayo nyinyi mmeyabaini ni kwamba yanayofanana.
Ya makosa ni yale yale, wameingia bila kufuata utaratibu, kufuata sheria za nchi. Kwa hiyo tunatemu kama wahamiaji haramu.
Yeah.
Kwa hiyo kosa ni hilo hilo.
Sasa tukirejea hapa tutakuja tufahamu namna ambavyo lilikuwa hilo la kwa nini wengine wanapelekwa mahakamani, wengine wanarejeshwa makwao, kuna wengine pia wanafuatilia utaratibu, wanathibitika kwamba wanapaswa kuendelea kubaki, na kama ambavyo ulitoa ufafanuzi mwanzoni.
Hiyo majibu yake ni kama ifuatavyo. Ni kwamba sisi kwenye utaratibu wetu tunaweza tukakamata mhamiaji haramu tukaona hakuna mlolongo, kwa sababu tuna njia mbili. Kuna njia ya kumpeleka mahakamani na njia ya kumlipisha faini. Kama ameweza kulipa faini, tunamfukuza nchini. Baada ya kulipa faini, tunamwambia sasa ondoka nchini. Na kama hawezi hata kulipa faini, tunaweza kumpeleka mahakamani. Na saa nyingine sio kumpeleka mahakamani tu, tunajua sisi tunaweza kufukuza hata masaa 24, kwamba tukiona hata akienda huko gerezani au akienda ataleta matatizo kiusalama, tunamfukuza nchini masaa 24, anaondoka. Kwa hiyo kuna option ambazo tunazo. Lakini vile vile niseme tu kwamba kwa ajili kama watoto, sisi na sisi ni binadamu. Na akiwa mtoto wa Burundi ni mtoto tu, dunia nzima ni mtoto, au akiwa mtoto wa nchi nyingine. Kuna zile sheria za watoto na watoto wana haki zao.
Naam.
Na kuna treatment ya watoto, namna ya kuwapeleka mahakamani, namna ya kuwatunza na nini. Sasa wewe mwenyewe unajua katika magereza yetu hakuna nani, hakuna gereza la watoto, yani hakuna mahabusu ya watoto. Sasa ile haki za binadamu, hauwezi ukampeleka mtoto mdogo ukamchanganya na watu wakubwa, ukaanza zile taratibu za kimahakama na nini. Sasa hiyo inakuwa shida. Ndio maana tunawiwa, tunasema ngoja tuwarudishe kutokana na hizo haki za mtoto.
Kwa hiyo wanaorudishwa ni watoto.
Watoto nimesema chini hali ya miaka 18, watoto wale.
Yeah.
Huwezi ukaenda kuwachanganya kule mahabusu ya polisi au ukapeleka gerezani wakachanganya na watu wakubwa, hamna. Na unajua kabisa hakuna mahabusu ya watoto, imetengwa kabisa.
Okay.
Kwa hiyo ile unaona kabisa la kibinadamu, lakini vile vile ni haki kuwarudisha kwa sababu wanarudi kwa wazazi wao wakaendelee kulelewa. Asante.
Sawa sawa, tumalizie kwa haraka haraka tu, nadhani muda wetu kwa sababu umekimbia hapa kama sekunde 10 15 hivi kwa mkaguzi hapo. Kwa ufupi, una neno la kusema kuhusiana na haya tuliyozungumza, lakini pia rai yako kwa wananchi pia?
Ya neno la kusema lipo ndugu mtangazaji. Kikubwa tu ni kwamba natia rai kwa wananchi na viongozi mbalimbali walio na taarifa zao, kwa mfano watendaji wa kata, watendaji wa serikali za mitaa, na kwa Mtanzania yeyote yule atupe taarifa.
Sawa sawa, nakushukuru sana. Mkuu hapo karibu kumalizia.
Hapa ni muhimu kwa sababu ukiona hata watu wanaouza vyombo vyombo hivi huwajui vizuri wale wa Misri, tupeni taarifa kwa sababu mnaweza mkawafa, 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 kwa sababu fanya hiyo biashara bila kuwa na vibali, tumeshawachukulia hatua kutokana na taratibu zetu.
Ndio.
Na nitoe wito kwamba Watanzania wote na wananchi wa Tabora watupe taarifa pale wanapokuwa na wasiwasi na mtu yoyote. Nimesema mtu yoyote, ukimtilia shaka, tupe taarifa. Huyu hapa nimemwona mgeni, simuelewi vizuri. Unatoa nani taarifa, namba zetu za simu nishatoa, labda nitoe tena kwa haraka.
Ndio, kwa haraka kidogo.
0782 548 436, 0782 548 436. Utanipigia mimi mwenyewe, naweza nikaifanyia kazi taarifa yako kwa wakati wowote.
Naam, niwashukuru sana kwa kufika.